Sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehema bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika majlisi hii ya Mtambani katika Jumatano au Jumatano ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tuseme alhamdulillah. Pia nishukuru uongozi, nimshukuru pia kwa shukurani za kipekee. Mada iliyochaguliwa ni mada kuhusiana na malezi, tofauti kati ya malezi na kufuga wale ambao tunatakiwa kuwalea. Kwa nini imechaguliwa mada hii? Kwa sababu kumekithiri maneno ya mmomonyoko wa maadili kutoka kwa watu, kutoka kwa viongozi wa kidini, hata viongozi wa kiserikali, wakilalamikia mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Jambo hili ni jambo hatari, kwa sababu vizazi vinavyokosa maadili, ina maana tunapoteza ubinadamu kwa watu wanaokuja baadaye. Tutakosa kulinda ubinadamu na thamani ya utu, achilia ile thamani ya kidini, kwa sababu ya watu wamekosa maadili katika jamii zao. Hata watoto leo wamekuwa wakikithirishwa kutajwa kwamba watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Watu wanaona hofu hata kuwanasibisha watoto hao kwenye familia zao. Watoto wamefanya matukio mabovu, matukio ya ajabu katika jamii, utasikia watoto wa siku hizi bwana, watoto wa siku hizi bwana. Hawa watoto wa siku hizi wamefanya nini? Watoto wa siku hizi ni wanani? Mbona ni watoto wetu, ni vijana wetu. Hatusemi watoto wetu bwana hawa siku hizi wamekosea hivi, tunasema watoto wa siku hizi. Tunawanasibisha kwa masiku ya siku hizi. Tatizo nini? Kwa sababu watu wanaona haya, wanaona aibu na tabu pia kujinasibisha na watoto ambao mwenendo wao si mzuri, licha kwamba ni watoto wetu. Kilichokosekana kwao ni maadili, yamepotea kwao. Wengi katika sisi tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubariki, wengine watoto, wengine si watoto wetu wa kuwazaa, lakini ni watoto wa ndugu zetu tunawasimamia sie. Na tukiulizana tutasema kweli mimi nalea vijana kadhaa, watoto wangapi wangapi ninawalea. Lakini ukimtafiti namna anavyolea, tafsiri kamili ya malezi kwake haikai. Tafsiri hasa ya hakika kwamba huyu analea haifai kumta hivyo, kwa sababu ya njia anazozitumia kwenye kulea sizo zilizokusudiwa kwenye malezi. Hatuna muda na hawa watoto wetu, kila mmoja yuko bize Aghalabia sisi tuko bize kwa ajili ya kuwatafutia watoto wetu maisha mazuri, kuhangaika kwenye vibarua mbalimbali wasome ili wao wasome vizuri, tuwalipie mashule ya high school, international school, wasome huko. Tuhangaika ili waishi vizuri, waishi katika majumba mazuri, wake zetu na watoto wetu, wale ambao wako chini ya mamlaka yetu. Tunahangaika ili wale vizuri na kuvaa vizuri. Huyu mtu anayefanya haya, ukimuuliza atakwambia ndio nalea bwana, ndio maana nahangaika na nini. Kwa huku kuhangaika kulea mwili, kusimamia mwili, ule vizuri, uvae vizuri, ulale sehemu nzuri, kama ni kusomesha usomeshe sehemu nzuri, ndio tayari anajinasibisha. Tunajinasibisha na sehemu au na kitendo cha kulea. Lakini huwa tendo kama hili, tukitoa mfano wa wazi, tunaweza tukajitoa wenyewe katika malezi, tukasema sisi hatulei, tuna tafsiri nyingine. Mtu ambaye ameamua kuweka banda lake, akaweka wanyama wake, mfano wa ng'ombe, mbuzi na wengineo, akaamua yeye ndo mashughuliko yake kuwasimamia hao. Kwa hiyo katika kutafuta kwake kote pesa, ahakikishe hao wanyama wanakula vizuri. Kama ni kuwaajiri mtu wasimamie kwenye kupata chakula, majani, malisho, wasimamiwe afya zao, ili wawe ni wanyama ambao wako vizuri. Huyu jina tutalompa haraka haraka tutamuita mfugaji. Lakini mashughuliko yake yote atakwambia, bwana, mimi siku hizi bwana nimeamua kuwekeza huko, pesa zangu na nguvu zangu zote ninachokipata na nawekeza kwenye wanyama wangu. Tutamuita mfugaji. Lakini mashughuliko yake yote ya utafutaji ni hawa wanyama wake. Kazi hii yaweza kufanana na wewe mwenye watoto wawili, watatu, wanne nyumbani na mke. Mashughuliko yako yote ili wao wakae vizuri, kama ni afya zao ziwe vizuri, wakiumwa waende mahospitali, wasome vizuri, wale vizuri, wavae vizuri, ndio mashughuliko yako. Lakini wewe wajiita mlezi. Sasa tofauti yako wewe kwa kazi unaoifanya na yule mwenye wanyama nini? Mbona kama kazi zinafanana? Yule wamuita mfugaji, wewe wajiita mlezi. Kinachokutofautisha nini? Au kwa sababu wewe wafuga wanadamu? Kwa hiyo kwa maana hiyo wengi tunaangukia kwenye jina la ufugaji. Ndio maana Sheikh Shabani akasema mada hii ni kutofautisha kati ya ufugaji na ulezi. Ina maana wewe kama sio mlezi, kama tafsiri sahihi ya ulezi haupo, basi ni mfugaji. Nini maana ya kulea? Ili tujione tunalea ama tunafuga. Maana ya kulea ni kitu gani? Watu wa malezi, at-tarbiyatul akhlaqiyya, watu ambao mashughuliko yao ni kulea tabia, malezi ya kitabia. Wametoa definition gani kwenye kuielezea malezi? Nini maana ya kulea? Wao walitoa definition nyingi, moja tu ndio nitakaosimama nayo mimi. Wanasema maana ya malezi majmu'atun min al-mabadi'i al-khuluqiyya, majmu'atun min al-mabadi'i al-khuluqiyya wal-fada'il as-sulukiyya wal-wijdaniyya allati yajibu an yulaqinaha at-tifla min tamayyuzihi wa ta'qulihi ila an yusbiha mukallafa. Maana ya malezi ni mkusanyiko wa tabia bora, majmu'atun min al-fadaili Min almabadi alkhuluqiyya, ni mkusanyiko wa mianzo ya kitabia, walfadhaili sulukia, na mienendo bora, mienendo lifestyle bora anazotaka Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Nyingine pia ni walwijidania. Katika hiyo mienendo kuna mengine si ya kuzungumza, ni ya kihisia tu, ambayo hiyo mienendo hiyo na mianzo hiyo yajibu an yulaqinaha tifla min tamayuzihi wa taakulihi ila an yusbiha mukallafa. Yapasa afundishwe mtoto kuanzia pale anapoanza kupata utambuzi, anapoanza kupata akili, aanze kukuta mienendo hiyo bora, aanze kuiona mienendo hiyo bora na tabia bora, aione katika mazingira yanayomzunguka, kuanzia anaanza kupata akili mpaka atakapokuwa ni kijana mukallaf, mwenye kukalifiwa na sheria. Haya ndio maana ya malezi waliowaeleza ahlu tarbia. Kwa hiyo ni suluk, ni lifestyle tunazoishi ambazo watoto wanatakiwa wafundishwe, wayaktasibuha wayatalu alaiha, watoto waanze kuyapatia faida na wazoee kuanzia wakiwa ni watoto mpaka kuwa kwao. Ndio maana ya definition hiyo, majmu'atun min almabadi'i alkhuluqiyya walfadail alsulukiyya walwijdaniyya allati yajibu an yulaqinaha tifla min tamayuzihi wa taakulihi ila an yusbiha mukallafa. Maana yake inayotakiwa kwao mtoto aanze kuona mienendo bora nyumbani, aone watu wanaomzunguka, baba, mama, mjomba, shangazi, wale wanaoishi nao wanaishi katika mienendo bora, yeye aanze kupita mule wanapopita wale. Ndio maana ya kulea, wala sio kuhangaika na wewe kufanya kazi kupata mapesa uje uwalishe vizuri, sio kulea huko. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi anasema yeye maana ya malezi ya kitabia, kulea, takyifi nafsi wa raddiha ila marasamatuhu sharia, ni kuilazimisha nafsi na kuifinyanga finyanga, kuilazimisha ikae mahali ambapo Mungu ametaka, kwenye lile ambalo limethibitishwa na sheria. Kwa maana hiyo basi, malezi sio mwili, malezi ni roho na moyo wa mtoto. Ikiwa sisi tunashughulika zaidi na mwili, sisi hatulei, kwa sababu hakuna ng'ombe, hakuna mfuga ng'ombe yote ambaye mashughuliko yake kwamba yule ng'ombe amjue Mungu, yule ng'ombe aishi na watu vizuri. Hakuna mwenye malengo hayo kwenye mfuga ng'ombe. Ndio maana tunamuita mfugaji tu yule. Ikiwa na wewe kama mtoto wako huna malengo ya kumjua Mola, ya yeye kumjua Mola, kujua kuishi na watu vizuri, kujua ibadati kuanzia mdogo, wewe humlei bali unamfuga. Tunaelewana wazee? Hayo ndio maana ya malezi, sio kuhangaika na high school, sio kuhangaika na mwili jumbile. Malezi ni roho na moyo, kwa sababu roho izoee. Maana yake ni kwamba mtoto anapoanza kupata akili, akuone baba ukiwa na akhlaqu salima, ukiwa na tabia zilizosalimika, uwe na akhlaki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaka. Mfano, ukiwa wewe ni baba, una watoto unawalea, kuanzia wanapotambua wewe ni baba au ni mama, wakuona una akhlaki za kitabia, yani una tabia bora.
Mfano, kuanzia mtoto anaanza kupata akili, anakuona baba unaenda masjidi, ukisikia tu hayya ala sala, huyo kazi zote unaacha nyumbani, msikitini. Yule mtoto anakuangalia kwa sababu ni mdogo, hajui anachokifanya. Kila anapoisikia hiyo, anakuona wewe unaacha mambo yote unakimbilia msikitini. Kuna siku itafika mahali wewe hayya ala sala itaadhiniwa, itasomwa, wewe umelala, yeye yupo yupo anacheza huko nje, kaisikia alasiri hayya ala sala, atakuja atakwambia baba, hiyo hiyo nini? Ukiamka wasikia adhana, ukiamka unasikia adhana. Wewe hujawahi kumwambia kama hiyo ni adhana, lakini kwa sababu akili yake kuanzia anaanza kupata akili, akisikia hilo tamko, wewe anakuona unakwenda msikitini, unatoka. Sasa tayari inakuwa ni sajia, roho yake na moyo wake inajengeka juu ya tabia ile ambayo kakuona nayo wewe. Anakuamsha baba, hiyo ukiamka adhana. Ame kwa sababu huyu umemlea akikuona wafanya hivyo. Kuna siku utakuwa na masjidi na yeye atalia, ni mtoto, mwache bwana na msikitini bwana. Atalia naye atataka kwenda na wewe. Anakwenda msikitini, mshikeni mara moja. Hata hakubali, baba anakwenda wapi? Ukikubali kumchukua kwenda naye, kuna siku ukimwacha anajua baba anakwenda mahali fulani kuswali, ananiacha, atakulilia na yeye atakaende. Wala hujamwambia mwanangu kuna swala lazima uswali. Atalilia kwa sababu amekuona ukifanya, na yeye kwa sababu ni mtoto amezaliwa katika mazingira ya kukuiga, ameumbwa hivyo, atatamani naye ufanye kile. Kwa hiyo ukimnyima kile unachofanya wewe, ataona baba ananionea. Ukienda naye msikitini, kuna siku wewe umepitiwa, yeye atakwambia baba twende msikitini. Hii ndio maana ya kulea. Ni hivyo hivyo, mfano kama huo unaweza kupatikana kwa kina mama. Ikiwa mama akienda msikitini, akienda mfano dukani, akitoka nje hawezi kutoka mpaka hijabu, hawezi kutoka mpaka ninja. Juba lake lazima akitoka, nipeni juba hapo natoka hapo dukani, hata kama liko nje tu hapo nyumbani kwao barazani, anawaambia watoto nipeni hilo juba, nataka niende dukani bwana. Watoto wa kike nao wana noti, kumbe watu waende dukani mpaka juba. Na umri huo huo wa kitoto, kuna siku mama akitoka na juba lake, yeye hajapewa juba, atalia, atasema na mimi nataka juba langu. Mama tuende mara moja, kwani hakubali, atalia. Hii ndio maana ya malezi. Unailazimisha nafsi ikae kwenye lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Kwa hiyo atalia mtoto mpaka umpe juba lake. Huyu atakuwa na juba hata akikuwa mkubwa hawezi kutembea kichwa wazi, kwa sababu tokea kuwa aliliona nyumbani hilo la kwamba watu hawatembei kichwa wazi. Na ndio maana Imam Ghazali alivyoeleza malezi akasema, takyifi nafsi wa raddiha ila ma rasamatuhu sharia, ni kuilazimisha nafsi ikae kwenye lile ambalo sheria imethibitisha. Kulazimisha huku si kwa kupiga, si kwa kupiga wala si kwa kupeleka darasani. Ni wewe, the way you live, namna unavyoishi wewe. Sheikh anasema inafika mahali kuna kitengenezeka kwenye nafsi kitu kinachoitwa hayatu rasikha, tabia yenye kuthibiti kwenye nafsi. Ikithibiti hiyo, tasduru anha al-af'alu bisuhulatin min ghairi fikratin warawiya. Ikithibiti tabia hiyo ambayo kaiona kwa baba inaifanya naye anakuwa nayo, Anaizoea hiyo, kunatengenezeka kitu sajia cha kimaumbile, nature. Mtoto anakuwa nacho, anafanya matendo kwa sababu ya kitu hicho pasi na kufikiria. Anafanya kwa sababu ya kitu hicho alichokizoea kwa baba yake au mama yake au mtu anaishi naye pasi na kufikiria. Hayo ndio maana halisi na maana ya malezi. Sasa tujiulize mimi na wewe, tunavyoishi na watoto wetu au wale tunawasimamia, tunawafuga au tunawalea? Ikiwa wewe wampeleka mtoto akasome hata madrasa kule akalelewe, lakini wewe huko nyumbani wewe kazi yako kufuga. Maana yake kama kule akifika madrasa kule ndo ataamrishwa kuswali, akija nyumbani hakuna swala, nyumbani hakuna kuswali. Akienda madrasa kule ndo ataambiwa mtoto wa kike lazima ujifunike juba, nikikuona na mwalimu aambiwa ukiona kikuona tembea kichwa wazi na kuchapa. Lakini nyumbani watu vichwa wazi. Nyumbani hakufugwi, nyumbani hakulelewi, bali kunafugwa huyu mtoto. Itakuwa ngumu mtoto huyu kusimama na akhlaqi. Mshairi mmoja anasema, wayanshau nashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, anakuwa kijana kati yetu sisi kwenye lile ambalo analizoea mzazi wake. Ukizoea wewe uko na akhlaki bora, mtoto anakuwa hivyo. Si kwamba unamfundisha, anakuona wewe ukifanya naye anakuwa nalo. Baba ukiwa wewe mvuta sigara, naye basi usitarajie mtoto hatavuta sigara, atavuta sigara na pengine ataenda mbali zaidi, kwa sababu Waswahili tuna msemo wetu wasema vya kurisi vinazidi. Ataenda mbali na bangi ataivuta. Tunaelewana? Hayo ndio maana ya malezi. Kwa hiyo malezi ni sisi tunaishije? Tunaishi anavyotaka Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Tukiishi hivyo, basi hata watoto wetu watakuwa hivyo. Na ndiyo maana ya kulea. Roho ya mtoto wako itakubali kukufuata. Lakini mtoto ndio madrasa amfundishwe kuswali, baba nyumbani, mama nyumbani hawaswali. Na kuna vipindi vinamkuta kwa nyumbani kwa sababu baba na mama haswali, hata amrishwe kuswali. Basi huyo mtoto hakuna kulelewa. Kwa hiyo moja katika malezi ni kukaa na watoto wetu, yani kuishi watoto wetu watuige tabia, ndio moja ya aina moja ya malezi. Kwa sababu akhlaqi jamani ndio watu. Ikikosekana akhlaqi kwa watoto, basi ujue tuna wanyama. Tofauti ya mwanadamu na mnyama, mwanadamu ni mnyama mwenye kutamka. Kuulizwa definition ya mal insan, nini mwanadamu? Hayawanu natiqu, ni mnyama anayetamka. Tofauti yake na chui ni kutamka tu. Sasa ili kutoe kwenye unyama ni hizi akhlaq. Innama takunu qiwama al-insan bi akhlaqihi, takunu shakhsiyatu al-insaniya, ule utu wa kibinadamu wawepo kwa sababu ya tabia. Tabia zake ndio sasa huyu mtu, hata Waswahili tutasema yule bwana mtu sana. Si tunasema hivyo? Yule mtu sana bwana, yule bwana. Kwani sio mtu jini yule? Maana yake ya kusudia yule ni mtu muungwana, ni mtu mwenye tabia nzuri. Kumbe utu ni zile tabia, sio kutembea, sio kuitwa Juma wala sio kuitwa Hamadi. Utu ni zile tabia, na tabia haziwi isipokuwa kwa malezi. Idha kana rabbul baiti bidufi dhariba fasimatu ahlul baiti kullihim arraqsu, ikiwa baba ndo mpiga dufu, basi watu wa nyumbani ndo wacheze. Maana yake kwamba jambo unalolianza wewe ndio watoto utakalokwenda nalo, kwa sababu irkadasa, sio vile ulivyo wewe ndio watoto utakavyokuwa. Siku moja nilikuwa nasomesha mahali, nikapata mtoto kidogo mzito kwenye kuelewa. Sasa ikawa Namwambia Sheikh, huyu bwana mtu mzito kidogo kuelewa, na mtu taratibu sana. Akaja mtu akanambia, wala ustazi usishangae sana, wala sikupe tabu huyo. Baba yake alikuwa hivyo hivyo wakati tutasoma. Baba yake alikuwa hivyo. Tumeelewana? Kwa sababu alabu sirrul ab nini? Al-ibnu sirrul abi. Mtoto ndio siri ya baba. Ukitaka kumjua baba, muangalie mtoto yukoje. Na ndio maana wale watu wa zamani, kwa wale ambao wazazi wa mabibi zetu wale, ilikuwa ukifanya makosa wao hawakutajii aya wala hadithi, wanakuambia haya baba, madhahabu haya umeyapata wapi? Maana yake umekengeuka, umefanya jambo la kipumbavu, la kihuni, la kishenzi. Sasa familia haina tabia hiyo, hutolewi aya wala hadithi, waambiwa tabia hii umerithi kwa nani? Nani umemwona kwenye familia yako ana tabia hii? Wao walikuwa wakijua kwamba malezi ya mtoto ni tabia zetu sie. Kwa hiyo wao walikuwa wakifanya kila namna waishi na watoto wao, watoto wafate njia zao. Sasa mtoto akikengeuka, wanamwambia haya, wewe mtoto, nani umemuona kwenye familia yako akiwa na tabia hii? Umeipata wapi tabia hii? Mtoto anadai, kweli mama yangu hayuko hivi, baba yangu hayuko hivi, shangazi yangu, mjomba wangu, nani yangu hayuko hivi. Mtu anarudi nyuma. Lakini leo nani atakayemwambia mwanawe umepata wapi tabia hii? Umearithi wapi? Madhahabu hayo umeyatoa wapi? Nani umemwona kwenye familia hii anakwenda mwenendo huu? Yupo anaweza kusema sasa hivi hivyo? Kwa sababu tumeishi, hatuishi anavyotaka Mungu, ndio maana hatuwalei watoto. Moja ni kuishi na watoto katika akhlaq. Mbili ni kusema na watoto wetu. Maana ya malezi ya pili ni kukaa na watoto, kuwajua wanafanya nini na sisi kuzungumza nao, ambalo wengi hatuna. Tukitoka majumbani kwetu saa 10 za usiku tunaenda makazini, watoto shule, pengine uko shule wala asifundishwe dini. Ukirudi baba ni usiku, watoto pengine wamelala, wewe mwenyewe umechoka, huna muda na mtu, waingia kulala. Hujui watoto wangu mchana mzima wamefanya nini, wamemwabudu Mungu wala hawajamwabudu, wamefanya nini, wewe hujui. Pia hapa tumefeli. Ikiwa hili pia mzazi huna, basi wewe umemfuga mtoto humlei, kwa sababu hakuna mtu anayefuga ng'ombe au mbuzi akasema na mbuzi, wewe mbuzi wewe ishi na watu vizuri Hakuna.